Kuamuru. Unajua kuamuru sio neno la hiari, yaani unatumia force account. Nimesahau jina la huyu dada nani? Misenya. Yaani Misenya anaingia chumbani kulala, anaitwa we, toka huko twende kwenye mkesha. Basi inabidi ajikusanye tu, hata kama ni kwa unyonge, lakini anapelekwa ili ajifunze njia ya Bwana. Baada ya mama yake, Bwana akatimize ahadi alizomwahidia mama yake kupitia nani? Misenya. Yaani jambo la familia linaweza likawa yani kwa mtu mmoja anajisikia vibaya, lakini kwa kuwa aliyetangulia anajua hii ndiyo njia. Yaani hakuna namna, kama tunaenda Phantom Team hatuwezi kufika pale kwenye kibao cha hapo wanaita wapi, Sunset pale, wengine wakaenda hivi. Hiyo timu sio yetu jamani, tunanyoka na barabara, ni tunanyoka na nini na barabara. Tukifika Sunset wengine wasema unajua ya shortcut waga ipo. Tulikubaliana tunapita ya barabara. Haleluya. Kwa na familia akisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Kuna mwingine anatamani atumikie kingine, lakini kwa sababu mimi na nyumba yangu lazima tumtumikie nani? Bwana. Analazimika afuate kumtumikia Bwana, na ataona raha baadaye, kwa sababu ni lazima Bwana aanze kutimiza zile ahadi alimwahidia mzazi kwa njia ya kumlipia mtoto. Amen. Ndipo anaanza kusema kumbe kile kitu alikuwa anafuata mama, kile kitu alikuwa anafuata baba, kumbe kilikuwa na uhalali, kilikuwa na uzuri wake. Anaanza kufurahia ile njia, ingawa wakati anafundishwa ilikuwa ni ngumu, wakati mwingine ilikuwa inamuumiza, wakati mwingine alikuwa haifurahii, yani anaona kama inamtoa kwenye fashion fulani, inamtoa kwenye hali fulani, ni njia ya kizembezembe hivi, lakini anapoanza kuona yale matunda ndipo anasema aha, kumbe baba aliiona, kumbe mama aliiona. Haleluya! Kwa hiyo barikiwa sana mama yangu, nimefurahi sana kukuona na familia yako. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu. Tuiangalie maneno ya Mungu ili tukaendelee kumwomba Mungu kwa kipindi tutakachokuwa tumebakiwa nacho. Tutaangalia kwa kifupi tu. Somo linasema hujachelewa kumtafuta Mungu. Hujachelewa kumtafuta Mungu. Haujachelewa kumtafuta Mungu. Bado haujachelewa kumtafuta Mungu. Lakini utaandika tu hujachelewa kumtafuta Mungu. Inawezekana katika ufahamu wako unaona umeshachelewa, ukiangalia mambo yako yanavyoenda kushoto kushoto, ukiona ndoa yako inavyoenda kushoto kushoto, ukiona familia yako inavyoenda kushoto kushoto, ukiona ubinti wako unavyoenda kushoto kushoto, biashara yako inavyoenda kushoto kushoto, akili yako inafikiri labda kuna mahali umechelewa. Kama ni kuchelewa, ulichelewa kuanza, ila haujachelewa kumtafuta Bwana. Amen. Inawezekana ulichelewa kuanza maisha ya ndoa, ulichelewa kuanza maisha ya familia, ulichelewa kuanza biashara, ulichelewa kuokoka, ulichelewa. Lakini kwenye ishu ya kumtafuta Bwana bado hujachelewa. Amen. Haujachelewa. Hata kama kuna mtu ameangalia CV zako, amen, mwingine ameangalia kitambulisho chako kinasoma mwaka uliozaliwa, mwingine anaangalia muda uliokaa kwenye wokovu. Nataka nikwambie, Hiyo siyo sababu. Haujachelewa kumtafuta Bwana. Tusome Wafalme wa Pili sura ya 22, tuanze na mstari wa kwanza, tutasoma mistari kadhaa pale. Wafalme wa Pili ile sura ya 22, unaanza hapo na mstari wa kwanza. Barikiwe sana. Kuna wengine wanatufuatilia mtandaoni, nimeona maajabu sana. Kuna watu bado wanampenda Mungu. Wafalme wa Pili sura ya 22 mstari wa kwanza. Kuna watu wanampenda Mungu, wanakuwa hawapo hapa, lakini bado wako nyumbani wanafuatilia vipindi. Wengine wako nje ya Kahama, wengine wako nje ya Tanzania. Nimeona wengine wakitufuatilia wa nje ya nchi kabisa, wanakuwa wanatufuatilia fuatilia huko, wanaangalia tunachoendelea nacho. Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
Neno la Mungu linasema Yosia alikuwa na umri wa miaka 8
Ndiyo, Yosia alikuwa na umri wa miaka 8
alipoanza kutawala.
alipoanza kutawala.
Akatawala miaka 31
Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu.
katika Yerusalemu. Na jina la mama yake aliitwa Yedida
Na jina la mama yake Yosia aliitwa Edida.
binti Adaya wa Bozkathi. Akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana.
Yosia akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana,
Akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake,
akaenda katika njia yote ya Daudi baba yake,
wala hakugeuka upande wa kuume wala kushoto.
wala hakugeuka upande wa kuume wala wa kushoto.
Ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia,
Ikawa katika mwaka wa 18 wa mfalme Yosia,
mfalme akamtuma Shafani
mfalme akamtuma Shafani mwana wa Azalia
mwana wa Azalia mwana wa Meshulamu mwandishi nyumbani kwa Bwana akisema,
mwana wa Meshulamu mwandishi nyumbani kwa Bwana akisema,
enenda kwa Hilkia
enenda kwa Hilkia kuhani mkuu,
kuhani mkuu ili aihesabu fedha yote
ili ahesabu fedha yote
inayoletwa nyumbani mwa Bwana
inayoletwa nyumbani mwa Bwana
ambayo mabawabu wameipokea
ambayo mabawabu wameipokea
kwa watu.
kwa watu.
Tena waitie ile fedha katika mikono ya wafanyakazi
Tena waitie ile fedha mikononi mwa wafanyakazi wanaosimama nyumbani mwa Bwana, wakapewa wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana,
wanaosimama nyumba ya Bwana, wakapewa wafanyakazi waliomo ndani ya nyumba ya Bwana, ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka
ili wapate kupatengeneza mahali palipobomoka.
ndani ya nyumba.
Barikiwe. Haleluya. Amen. Mwokozi asifiwe. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Yosia. Yosia ni mtu wa kutoka kwenye kabila moja ya Yuda katika uzao wa Daudi. Lakini ukiangalia gepu la kutoka Daudi kuja Yosia, Daudi alistahili awe babu yake, yani kiwe kitukuu. Amen. Lakini Biblia haijazungumzia sana mambo ya babu. Biblia haijazungumzia mambo ya babu. Ndiyo maana hata Mungu alipokutana na Musa anamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Amen.
Na Mungu wa Isaka na Yakobo. Ni kwa sababu kwa Mungu hakuna babu. Kuna baba na mtoto. Ndiyo maana anasema kama ilivyo roho ya baba ndivyo ilivyo na roho ya mwana. Kama akipatikana babu, basi yuko mbinguni anayeitwa mzee wa siku. Na bahati mbaya sana ni mzee wa siku, alafu hakuna anayestahili kumwita babu. Siku moja niliwahi kumwambia mzee wangu, nikamwambia baba, mambo ya Mungu, hebu tumtafute tu Mungu, maana hakuna siku tutaenda kwa Mungu ukanitambulishe kwamba wewe ndio unamwambia Mungu, baba, nimekuja na mjukuu wako huyu hapa. Hakuna. Yaani hatuwezi kwenda mimi na baba kwa Mungu, baba anitambulishe kwa Mungu kwamba baba, nimekuja na mjukuu wako huyu hapa. Hamna. Tukienda kwa baba yake wa mwili inawezekana, ila kwa Mungu haiwezekani. Ndio maana hata Ibrahimu haitwi babu, kwa sababu hakuna babu, kuna baba na mwana tu. Sasa Yosia, katikati hapo kuna wafalme wamepita, wameharibu, wameharibu, wameharibu taifa la Israeli, wakajenga maashera, wakajenga madhabahu za miungu, mpaka wakatengeneza na sanamu za miungu, mungu jua. Yaani watu wakawa hawaeleweki namna wanavyoabudu. Wengine wakawa wanaabudu mwezi, wengine wakawa wanaabudu.